Mlango wa nyumba yako unafunguka mbele na nyuma? Nilikuwa nauliza watu milango yao inafunguka mbele na nyuma au mlango wako unafunguka pa. Ukiona kwenye nyumba yako mlango wako haufunguki hivi mbele na nyuma, haujajipata.
Mama.
Unabisha nini? Unabisha nini?
Sasa usi ni mlango tu sio.
Sasa ukiona mtu unajenga nyumba afu mlango wake haufunguki mbele na nyuma, bado haujajipata. Mtoto anatoka saizi huyu hapa. Mke anatoka, unatoka unatumia gari gani? Nipo kwa sababu yako, unatumia gari gani? Nipo kwa ajili yako mtoto wa Kichaga, unatumia gari gani?
Kule ninakoenda.
Una Benz, una Vellfire, una Mazda CX-5.
Naenda na Mazda.
Mazda, eh? Hii hapo, chukua ufunguo huu hapo. Kwa Benz utakinasikia, tulia, relax kwanza mtoto. Nimekuandalia unapoenda kwenye foleni kuna traffic, nimekuandalia health. Njoo uone hapa. Hizi ni sausage za kutoka Kilimanjaro Meat, nimekuwekea ndizi, nimekuwekea na tango, na tango kidogo. Umeona? Hizo ni sausage.
Mbona ndizi hujaimenya sasa?
Ndizi ukimenya inaharibika, umeona? Umeona vitu? Bili, enjoy, relax, nipo kwa sababu yako.
Ah, nipo ninachelewa.
Tulia.
Sababu ninapoenda parking ya shida.
Njoo, parking ya shida? Park hata barabarani. Park hata barabarani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hiyo ya parking. Sema kingine.
Thank you.
Enjoy, tulia. Usiletee ujinga. Saa 11 uko hapa nyumbani. 11 upo nyumbani.
Haya.
Mimi ndo naruhusiwa kurudi saa 8, saa 9 usiku kwa sababu nafanya kazi za usiku. Na leo naenda kwa Harmonize. Tuna production tunafanya. Narudi saa 9. Wewe saa 11 uko nyumbani.
Sawa mume wangu.
Saa ngapi?
Saa 11.
Jioni upo nyumbani. Mwanaume ndo anaruhusiwa kurudi usiku. Wewe ukiwa kama mwanaume utakiwi kurudi mapema nyumbani. Utawakera wenzio wanaangalia tamthilia. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Hawa wana tamthilia zao.
Mume wangu.
Wana michezo yao wanafuatilia. Mwanaume unarudi vipi nyumbani mapema? Una changamoto. Saa 11 uko nyumbani unaangalia zako tamthilia, sawa?
Sawa.
Toto huyo hapo. Mafuta yapo ya kutosha?
Yes, yapo.
Ya kutosha. Basi. Unamuuliza mwanamke wako hivyo? Hala!